Ni tukio ambalo limevuta hisia za watu wengi sana katika maeneo ya Mabibo, ambapo ni mtoto mdogo tu wa miaka 2 ambaye alikuwa akilelewa na mama yake mkubwa. Ni mtoto ambaye hapo mtaani watu walikuwa wanamfahamu na wamemfahamu, umaarufu wake umekuja kutokana na kipigo ambacho alikuwa anakipata kutoka kwa mama yake mkubwa. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wakimfahamu huyu mtoto kwa staili hiyo. Na nilijaribu kuwauliza majirani, hivi kwa nini hamkusema mapema kama huyu mtoto anateseka? Lakini walidai kwamba taarifa zilikuwa ziko kwa mjumbe, mjumbe alikuwa anafahamu kuhusiana na changamoto ambayo mtoto alikuwa akiipitia kutoka kwa mama yake mkubwa. Kwa sababu ni mtoto mdogo ana miaka 2, kwa hiyo inavyosemekana yule mtoto alikuwa anajisaidia kwenye nguo, haja ndogo pamoja na haja kubwa. Kwa hiyo huyo mama yake mkubwa alikuwa akimwadhibu sana yule mtoto, kumfinya kwenye sehemu zake za siri, lakini pia kumpiga. Sasa sijui kama kulikuwa kuna sababu nyingine ambayo ilikuwa inapelekea yule mama mpaka alikuwa anampiga huyo mtoto kiasi hicho, sijajua. Lakini kwa mujibu wa majirani ni kwamba akijisaidia alikuwa akipigwa sana. Na mtoto huyo mama yake yupo na mbio tu kwenye harakati za maisha, mbio za kutafuta maisha, mama yake kwa sababu aliona bado hajajipanga vizuri, kwa hiyo alimuomba huyo dada yake ambaye ndo mama mkubwa wa mtoto akae na mwanae ili yeye apambane, atakapokaa vizuri atamfuata mtoto wake. Kwa hiyo ndio huyo mama mkubwa ambaye alikuwa anakaa na mtoto, matokeo yake ndo alikuwa anafanya hicho ambacho alikuwa anakifanya cha mtoto cha kumpiga. Sasa tukio hili kama nilivyokuambia kwamba limevuta hisia za watu wengi na limewaumiza watu wengi kiukweli, na hasa katika maeneo hayo ya Mabibo, ni baada ya mama mtoto kwa mujibu wake anasema yeye alikuwa anaumwa, kwa hiyo ikawa imepita kama wiki hivi hajaenda kumwangalia mwanae. Lakini siku hiyo tu alivyoamka akapata tu hisia kwamba aongee na mwanae. Yaani unajua tena mzazi wakati mwingine kuna kitu yani tu unajua binadamu yani sometimes unaweza ukahisi kama kuna jambo hivi afu kweli likawepo. Yani kama ukajisikia vibaya afu ukataka kutaka kujua kuna nini. Kwa hiyo mama mtoto aliamka siku hiyo akampigia simu dada yake kwa ajili ya kutaka kuzungumza na mwanae, kujua mwanae anaendeleaje na kutaka kuongea naye. Wakati anampigia dada yake hakupokea simu. Alimpigia sana, anasema ilikuwa ni Alhamisi. Akapiga simu dada hakupokea, Ijumaa dada hakupokea. Jumamosi japo alikuwa anaumwa lakini akasema anaamka hivyo hivyo anaenda kwa dadake ili kwenda kumuona mwanae kwa sababu nafsi yake ilikuwa haimpi. Sasa hiyo Jumamosi wakati ndo amekuja sasa kwa dada yake kwa ajili ya kufuata mtoto, dada yake anampa taarifa nyingine kabisa kwamba eti mwanao umemchukua. Na sana akasema mwanangu sijamchukua, mbona? Mimi mbona nimeambiwa mwanao umemchukua. Dada mtu anamwambia mdogo mtu. Mdogo mtu akasema mimi sijamchukua mwanangu na siwezi kumchukua mwanangu bila kukuambia wewe. Basi yule dada mtu akadai, oh basi mtoto atakuwa kapotea. Mtoto kapotea, mtoto kapotea. Ndo matangazo yakaanza, mtoto kapotea, mtoto kapotea. Na alivyosema hivyo kwamba mtoto kapotea, majirani hawakukubali. Majirani wakasema sio kweli kama mtoto amepotea. Kwa hiyo sasa yule mama baada ya kutoka pale eti kwenda kuambia majirani kwamba jamani na amepotea. Majirani wakamwambia wanasemaje? Wakamwambia usitutanie, mtoto amepotea vipi? Amepotea tangu lini? Mtoto amepotea tangu Jumatano. Tangu Jumatano? Majirani wakashtuka. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, leo Jumamosi ndio unatupa taarifa za mtoto kupotea? Hapana, wewe utakuwa unajua mtoto yuko wapi. Kweli majirani walicheza karata zao vizuri, walizichanga vizuri sana. Yaani akili yao ilifanya kazi vizuri kusema kwamba haiwezekani kwamba mtoto amepotea. Wewe unajua mtoto alipo. Majirani sasa. Ndio hapo ile bibi akapelekwa kwa mwenyekiti na kwa mjumbe kwa ajili ya kwenda kuhojiwa. Wakati huo huo mwenyekiti akaita polisi jamii. Kwa hiyo mimi nimefika nimekuta yule mama yuko pale kwa mjumbe akiwa anahojiwa na mjumbe kwamba inakuwaje mtoto apotee tangu Jumatano, wewe leo hii Jumamosi ndio tuje kupata taarifa kwamba mtoto amepotea kivipi, siku zote ukae kimya. Sasa maongezi yetu baina ya mimi na huyo mama aliokuwa na mtoto hapo yasikilize.
Nilikuwa naishi naye hapa katikati, mtoto alikuwa mtoto wake kumbe uaga ana tatizo la allergy. Mimi nilikuwa sijui hilo tatizo. Akaenda kula kwa jirani, ndo alikula dagaa. Asubuhi tumeamka, mtoto akawa ametokewa na kama malengelenge ya kuungua hivi. Mimi nikamchukua nikampeleka hospitali. Kupeleka hospitali kupimwa pimwa, daktari akasema huyu mtoto ana allergy. Mimi nikamwambia sijui. Mtoto ana, nikasema huyu wa ndugu yangu, ila sijui kama ana tatizo hili la allergy. Basi akasema uwaga anatumia dawa gani? Nikasema subiri nimpigie mbu mama yake. Nikawa nampigia usimpigie simu hapatikani. Basi dokta akaniandikia tu dawa za kawaida pale.
Nikaja nazo dawa mbili, nikamtibia mtoto akapona. Yaani anavopona tu yale madude, ndo huyo akaja hiyo siku. Kuja nikamwambia, we tatizo lako nini? Ukiondoka umeondoka unanisusia mtoto kwa sababu gani? Mwangalie mtoto alivyo, kama kaungua. Kapatwa na nini? Nikamwambia ana allergy, kumbe ana allergy, mimi nilikuwa sijui kala dagaa. Dalatifa mtoto ana allergy, ali dagaa, ali sijui nini na nini, akanitajia vitu vyake pale. Basi kwa kuwa mtoto hakumuona muda mrefu mama mtu, mtoto alivyomuona akaa kama vile amemkumbatia fulani hivi, yani anadeka kwa mama yake. Basi huyu tumekaa kaa, akasemaje, Dalatifa, mimi nataka kwenda naye. Nikamwambia, je, sasa hivi ni usiku, utaenda naye vipi mtoto wakati sijui unapokaa, mazingira unayokaa? Na wewe mwenyewe ulishasema hujui unapoishi, yani mazingira yako ni mabaya. Alafu sasa hizi usiku utamchukuaje mtoto? Na ana mafua huyu, mpaka ufike naye huko unapoishi. Mimi siwezi kukuruhusu kuondoka na mtoto, ulishanikabidhi huyu. Nimlee na nishakaa naye sana, kwa hiyo muache. Kama unataka utakuja siku kushinda naye kabisa kutwa nzima ukiwa una kazi zako. Tukakubaliana pale, tukasindikizana, tukarudi, nikarudi zangu nyumbani. Tumekaa tumelala. Sasa kesho yake sasa ndo juzi hapa. Mimi nimefanya shughuli zangu nimemaliza, na mtindo wa kwenda kuchukua vitu vyangu kuemea kule Mabibo vya kupika kesho yake. Jioni shawaogesha ye na mwenzie. Alex nikamwambia akae nje, yeye nikamwambia akae sehemu ya mlangoni ili akitoka huyo Alex anakuwa anamuona, asiende mbali. Basi nikaenda zangu kwenye muda saa moja moja, narudi kwenye mida saa mbili mbili hivi, uwaga tamthilia ikianza wanakaa ndani. Narudi nakuta mlango wazi, Alex anacheza huko nje. Namuita sasa, Alex, Alex njoo, mtoto yuko wapi? Ha, mama, mtoto kachukuliwa na mama yake. Mi mbio nikakimbilia ndani kuangalia. Kwa sababu mdogo wangu waga ana tabia mbaya. Nikakimbilia ndani kwanza kuangalia vitu vyangu. Nikaangalia nikakuta vitu vyangu vipo salama. Nikawa najiuliza, lakini kwa nini amchukue mtoto bila kuniambia? Au kwa vile jana mimi nilimkatazia kumchukua mtoto kachukia, ndio maana leo kaamua kunivizia. Sio vizuri, kesho si ndo kesho yake. Nikamwambia, nikasema sio vizuri. Basi nikatoka hapo nikaja kwa shoga yake sasa, ambaye ndo huyu ambaye mimi ni wifi yangu mimi. Nikaja nikamhadisia mwenzake kitu alichokifanya. Nikasema lakini sio kizuri alichokifanya. Tukaongea ongea pale akaisha. Usiku amekuja ba Alex akauliza, mbona nasi muoni hapa?
Ni wa kike?
Kakike, mbona nasi muoni? Nikamwambia mamake kamfuata. Ba Alex akasema kamemfuata. Kamfuata kivipi? Kakwambia kama kamfuata? Nikamwambia hajasema, yeye kaja tu kamfuata. Yeye mwenyewe akasema yani mdogo wako na hizo tabia zake bado tu hajaacha. Basi sisi pale tukaongea ongea, nikasema lakini nampigia simu yake hapatikani. Ila atakuja tu. Na safari akija nitamsema nini ndio itakuwa ndo mwisho. Ndo tukakaa sasa, nikawa tunamsubiria aje. Tumekaa leo asubuhi ndo namuona anakuja. Mimi kwa mawazo yangu nikajua kaja kufata nguo za mtoto kwa sababu hakuchukua hata nguo. Ndo anakuja kusema kumbe mtoto hakumchukua yeye.
Ana umri gani?
Miaka 2.
Wa kike.
Wa kike ndio.
Kwa hiyo siku ile ile wewe hukumtafuta,
Mimi sikumtafuta.
ukajua kwamba mama yake kamfuata.
Ndio.
Lakini mbona kwa mujibu wa majirani nasemekana ulikuwa na tabia ya kumpiga mtoto na kumnyanyasa?
Yule mtoto kusema la kweli nilikuwa simnyanyasi. Hata Alex mwanangu utaweza kumuuliza hapo. Na alikuwa hawezi kuongea vizuri. Na toka nimeletewa nimekaa naye sana mpaka nimemrekebisha. Labda kwa mfano hivi akitaka kukojoa au asemi, anaweza akafanya hapo hapo. Nikawa nachukua fimbo na mjaribu kumrekebisha. Na ukitaka kupupu unafanyaje? Na mchapa. Nimemnunulia hadi poti. Nikawa nimemwekea poti. Ukitaka kufanya hivi unafanyaje? Unakaa kwenye poti. Hivyo hivyo nikawa nimemrekebisha. Sasa sijui ndo vile nikimchapa ndo anasema namnyanyasa. Labda mimi ndo ninavyojua hivyo. Ila nilimrekebisha paka akakaa kwenye mstari. Mama yake shahidi, nikampigia simu nikamwambiaje, huyu mtoto mbona ana miaka 2, huyu sio wa kujinyea. Mimi kuna leo kesho napata dharura, utamwachia mtoto hivi anakuwa anajinyea inakuwa Dalatifa, si unajua mimi nilikuwa siwezi kulea, ni wewe nisaidie hivyo hivyo. Nikamwambia lakini sasa hivi na hajinyei wala hajikojelei, nimeshamrekebisha. Basi tukaongea tukafurahi basi.
Kwa hiyo leo ndio umekuja kushtua kwamba mtoto kumbe haipo kwa mama yake na hujui.
Ehe, hiyo asubuhi sasa baada taharuki pale hatujui tuanzie wapi wapi. Si picha yenyewe hatuna picha ya mtoto wala nini. Nikabidi niombe simu kubwa ya mtu pale, ndo mamake anasema kuna picha ilikuwaga Facebook, tukainani ile ndo tukaichukua tukaenda kusafisha, ndo kuanza kutembezea nayo huko paka urafiki paka wapi.
Kwa hiyo mshatoa taarifa polisi?
Ndiyo tumeshasema kila sehemu hadi huku Tabata.
Kumbe bwana huyu dada wakati nazungumza naye hapo anajifanya sijui andudu andada, anajua vizuri sana kuhusiana na swala zima la mtoto alipo. Huyo hapo unavyomuona hivyo, haoni hata aibu. Amekaa hapo anamezungukwa na watu, anajifanya sijui nini, kumbe anajua mtoto alipompeleka. Lakini pia nikapata bahati ya kuzungumza na mama wa mtoto, kutaka kumwambia imekuwaje, wewe mwenyewe ulishindwa kukaa na mwanao, kwa nini ulimleta mtoto kwa dada yako? Na maongezi yetu yalikuwa kama haya. Niambie kwa upande kwanza, ilikuwaje mwanao kamleta kwa dada yako? Wewe mwenyewe umeshindwa kukaa na mtoto wako?
Sio kwamba nimeshindwa, ni mazingira ya kazi yalivyo. Nilikuwa naishi kwa bibi yangu, tukaja tukakorofishana na bibi yangu kwa sababu kile kijiwe alichokuwa amenipa kilikufa kabisa. Kwa hiyo mimi nikarudisha wale wateja, ndo bibi yangu akaamua kufanyaje, tukaamua kukorofishana, maana aliponiambia kile kijiwe kanikabidhi, akawa anataka nikilipie. Ndo nilikuwa napika vitumbua.
Ulikuwa unauza?
Ndo nikaondokaga nikaenda kupanga chumba, nikaa nalala chini. Na mazingira ya pale, naamka saa 10 kutoka kwangu kuja pale Kijitonyama, maana nakaa Alimaua. Nikifika pale mtoto analala kwenye viti ile asubuhi. Ndo nikaongea na dada yangu nikamwambia, dada, mimi mazingira ya hapa yana sio mazuri, kama unaweza kunisaidia nisaidie. Nikikaa sawa nitatafuta kasichana kadogo kwa kuja kukaa na mtoto wangu, nitakuja kumchukua. Akasema sawa. Kweli siku hiyo akaja, nikamwandalia vitu vya mtoto nikampa, akaondoka. Siku hiyo yeye anavyodai kwamba nilikuja, mtoto alipopata na allergy, sikuja, alinipigia kwanza simu siku hiyo hiyo mida ya jioni, akaniambiaje, na kupigia simu yako upatikani, mwanao sijui kala nini kwa watu, kaumuka mwili nzima, akatokewa na malengelenge. Nikamwambia Datifa, huyo ana allergy ya dagaa na samaki. Akaniambia lakini tumeshampeleka hospitali kapewa dawa. Mimi nikamwitikia nikamwambia sawa, nikakata simu. Lakini nilipokata simu sijaridhika, sema ukweli. Nikachukua bodaboda kutoka kule Kijitonyama mpaka hapa saa 1 hiyo mpaka hapa. Nikakuta wamekaa sebleni, mtoto alivyoniona kani wao, nikaanza kucheka nao pale, nikatoka na mwanangu na huyu hapa. Tukaenda mpaka kwa ule dada pale, nikaa napiga naye story. Piga naye story sana. Nilipomaliza muda wa kuondoka, nikapitia duka hilo hapo, nikawachukulia mayai, nikafika pale, nikamwambia Datifa kama inawezekana mimi nilikuwa namuomba nani nimemisi, nikakae naye japo wiki hii moja, alafu nitamrudisha. Yeye akaniambiaje, kweli unataka mtoto kakae naye, lakini sikuruhusu uende naye maana ana mafua na kifua na kama unavyomuona. Mimi nikairizika, nikamwambia sawa, nitakuja kumchukua akifanyaje, akipona. Sawa, wakanisindikiza mpaka pale Tabata Mwananchi, kituo cha mabasi. Nimembeba mwanangu. Nilipofika pale gari lilivyokuja, nikapanda, nikawaachia mtoto, mimi nikafanyeje? Nikaondoka. Alhamisi mimi nimeanza kupiga simu. Hiyo siku ambayo anasema mtoto kapotea. Mimi Alhamisi nilianza kupiga simu. Baada kila nikilala, sema ukweli, nikawa ninaweseka mambo ya ajabu ajabu, yani sielewi. Nikapiga simu kwa nani? Kwa dada yangu. Cha ajabu simu haipokelewi. Tangia Alhamisi napiga simu. Hata miskoli nani nilivyopiga hizi kwa hapa Alhamisi. Jana pia nimepiga simu. Simu hazipokelewi. Leo asubuhi napiga simu, simu haipatikani. Itobidi nitoke ndani maana nilikuwa naumwa mwenyewe, nilikuwa nimeandikiwa sindano. Nikatoka ndani, kuna mama alikuwa anachoma chapati. Akaniambia, "Je, mama, umeshapata nafuu?" Nikamwambia nimepata nafuu lakini lazima niende kwa mtoto. Maana dadangu anaishi na mwanangu, nampigia simu tangia majuzi apokei. Leo nampigia simu hapatikani, kuna tatizo gani? Akaniambia ikiwezekana kama umepata nafuu nenda kamuone mtoto. Yule pikipiki alionileta juzi ndo kanileta leo. Tena akaniambiaje, ni kusubiri? Nikamwambia we nenda tu, nitashinda na mwanangu, nitaondoka jioni. Naingia nakuta wamekaa sebleni Alexi na mama yake. Sasa mimi kwanza nimeangalia sijamuona mtoto, lakini sijataka kuuliza, nikajua labda yupo ndani. Nimekaa kidogo, Alexi na yupo, kachukuliwa na bibi yake. Ndo mama yake akasemaje, wewe umemchukua na? Nikamwambia mimi sijamchukua na, ndo nimekuja kumuona. Alafu nitamchukuaje na bila kukuambia na kati nimekukabidhi vizuri? Akasema na akapotea tangia juzi Alhamisi. Akaniambia Sasa mbona sisi hatujui? Basi twende wapi? Tukatangaze msikitini. Picha ni mimi nikasema ila Facebook kuna picha yake. Ndio tukaingia, akaomba simu ya mtu, tukaingia Facebook tukachukua picha, tukaenda kutoa, tunatembea nayo. Tumeenda hapo msikitini, wakasema watatangaza. Fika kule ndo tukaanza kutoa maelezo. Huyu alikuwa anatoa maelezo huko, ndo mimi tukawa tunahojiwa pale. Ndo wakasema watafanyeje? Watatangaza.
Wewe wasiwasi wako uko wapi?
Mimi mpaka sasa hivi bado sijaelewa mtoto wangu yuko upande gani, kusema kweli. Maana hata kama nikisema namlia wasiwasi dada yangu, tangia juzi napiga simu yake inaita haipokelewi. Na bahati mbaya mimi sikaagi na message. Kuna mtu mimi kanijibu message kwa kutumia simu ya dada yangu.
Kakwambia.
Juzi ile Alhamisi kaniambiaje, mwenye simu unayempigia ametoka kidogo. Hiyo juzi Alhamisi. Nikaacha kupiga. Jana nafululiza kupiga tangia asubuhi mpaka usiku saa 3 ndo naingia kulala, nafululiza kupiga. Napiga ule mtu tena akatuma ujumbe, tuchati. Nikamwambiaje, tutachatije, we ni Latifa au ni nani? Akaniambia ndo mimi. Nikamwambia mimi haina haja ya kuchati, mimi nilikuwa na shida tu nimjulie mtoto wangu anaendeleaje. Akasema jambo tu. Nikamwambia sawa. Nikamwambia lakini wewe ni nani? Mwenye simu hayupo, kasahau simu, alikuwa anapika futari, kwa hiyo kaisahau huko. Mimi jibu nikamjibuje? Nikamwambia wewe ni nani? Maana mara ya kwanza umenitumia message kwamba mwenye simu katoka. Sasa hivi unasema hivi alipokuwa anapika futari kaiacha simu. Sasa hivi unaniambia kaacha simu, ngoja kesho mtampelekea. Wewe ni nani unayenitumia message, kwa nini hutaki tupokee? Ndio leo asubuhi sasa nimeamka napiga simu haipokelewi. Ndio nikasema ngoja nije huku.
Baada ya hapo wale viongozi wa pale akiwemo mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na wajumbe na wale polisi jamii wakasema huyu jinsi anavyotuchanganyia habari na maneno anayoongea, na wakati huo wananchi walikuwa wamechachamaa kwamba huyu anajua mtoto alipo, kwa sababu wananchi haikuwaingia akilini kabisa kwamba mtoto apotee Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi ndo waje kupata taarifa kwamba mtoto amepotea. Kivipi? Kwa nini akae kimya? Na hicho ndio kitu ambacho kiliwatia hofu sana wananchi wa eneo lile, na kutokana na mazingira yenyewe jinsi alikuwa anaishi na yule mtoto, ndio vitu ambavyo kabisa vinaendelea kuwapa maswali mengi pale wananchi wa pale.
Mimi sikutoa ripoti kwa sababu moja, kwa ajili ya huyu mdogo wangu ninavyomjua tabia zake. Yaani hapo mimi ndo nilipokosea. Mbona nimekaa naye siku zote, amemleta hana hata chupi mtoto. Nimemlea kama mwanangu kwa sababu hatuna mama sisi. Nikamwambia huyu mtoto ndo atakuwa mama yetu. Mimi nina watoto wawili wa kiume, tumeshapata mtoto wa kike japokuwa babake hatumjui. Nimekaa naye yule mtoto, nimemfundisha kila kitu.
Lakini unadhani sisi tunaweza tukaamini kwa hichi ambacho anachokizungumza?
Kila kitu nimemlea naye.
Ngoja kidogo, usilie.
Nampeleka hospitali mtoto hata kadi la kliniki sina.
Subiri kidogo, ngoja kidogo, ngoja.
Nampeleka.
Usikimbilie huko kote. Unajua kulia haisaidii sana kwa hapa tulipofikia. Wewe unadhani kwa nini ukutoa ripoti ndani ya siku zote hizi?
Nilijua huyo anaye. Na nilivyokuwa napiga simu hapatikani.
Ulijuaje? Ngoja kidogo. Ulijuaje wakati na yeye anakupigia simu wewe upokei?
Sijui. Mimi nilishikwa na hasira kwa kitu
Alikuwa na
Na leo subiri.
alichonifanyia.
ngoja kidogo. Alikuwa anajibu message zile kwamba huyu mtu hayupo.
Message ya mimi simu sina.
Kwa hiyo nani alikuwa anajibu message?
Amesema leo ndo kanijibu kwamba simu kapoteza kwenye daladala.
Simu yangu sina toka jana.
Maana nimemwambia tangia juzi na kupigia simu hunipokelei, lakini kuna mtu ananijibu message.
Jana
Akaniambia simu imepotea kwenye daladala.
nimepotea kwenye daladala juzi.
Jana juzi.
Jana eti juzi jana.
Eti mama mtoto, ulianza kumpigia simu toka lini?
Tangia Alhamisi.
Toka Alhamis. Simu yako mama mdogo imepotea lini?
Ehe.
Jana ndio.
Jana. Toka Alhamis ulikuwa wapi uresponde simu za mdogo wako?
Sijaiona.
Hujaiona. Kwa hiyo alikuwa anajibu SMS mara simu iko hapa iko hapa ni nani toka juzi?
Sio mimi.
Si ajabu leo ndo simu haipatikani.
Sio wewe.
Lakini tangia Alhamisi simu inapatikana, ila leo simu ndo haipatikani.
Sasa anyway,
Au kwa nini usingemuuliza mdogo wako kupata uhakika kwamba mtoto yupo huko?
yani usingemuuliza mdogo wako au kutafuta njia yoyote kwa sababu wewe
Kwa kuwa alikuwa hapatikani, labda mimi kosa langu ningejua ningemfuata.
na yeye mbona alivyokutafuta wewe ulikuwa urespondi? Kwa sababu simu yako imepotea jana. Yeye alikutafuta toka Alhamis, jana Ijumaa.
Ilikuwa kwaje? Na ulifanya jitihada gani kuhakikisha kwamba unampata mdogo wako ili kumpa taarifa ya hali halisi?
Na isitoshe matukio mengi tu yanamtokeaga, anakuja kwa mjumbe dakika tu akitukanwa kafika kwa mjumbe, sijui nini kafika kwa mjumbe. Kwa nini siku zote hizo usitoe taarifa hata kwa mjumbe?
Hapa ni kwa mjumbe.
Hapa ni kwa mjumbe na kwa mwenyekiti. Matukio yote huwa analeta taarifa. Kwa nini hilo toka Alhamisi hata usije ukasema kwamba
Mtoto simuone au mama yake amemchukua uvivu.
na yeye anajua kuna tukiaga migogoro kidogo anakuja hapa, mtoto fulani sio kanifanyaje, mtoto fulani, ili kwa nini iwe zito?
Kiukweli viongozi wenyewe walipata hofu kutokana na maelezo yake yule dada na kuhusiana na wananchi walivyokuwa wamechachamaa, ikabidi wamchukue kwa ajili ya kwenda naye nyumbani kwake ili wakakague zaidi, kwa sababu unajua watu walikuwa wanahisi pengine labda yule mtoto kamfungia ndani au pengine kuna jambo gani linaendelea ndani kwake. Kwa hiyo alichukuliwa pale na mwenyekiti pamoja na polisi jamii kwa ajili ya kupelekwa nyumbani kwake kwa ajili ya kukaguliwa zaidi, kwa sababu kuna muda alisema mimi nitasema mtu nilompa mtoto, nitawapa namba, baada ya kubanwa sana kuanza kupigwa pale. Kwa hiyo akachukuliwa pale, safari ikawa nyumbani kwake sasa, na safari ndio ilikuwa kama hivi sasa, ndo ametolewa anatupeleka nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kukaguliwa, watu wajue kama mtoto yupo au hayupo.
Anda kutuonyesha, twende. Wakwako mbona umemshika? Wewe umeenda reba kweli wewe? Wewe ulienda reba wewe? Tunamtaka mtoto wetu, tunamtaka mtoto wetu, tunamtaka mtoto wetu, tunamtaka mtoto wetu, tunamtaka mtoto wetu. Na kwa maji tunamla nyama. Mtoto wetu, tunamtaka mtoto wetu, mtoto wetu, tunamtaka mtoto wetu, tunamtaka mtoto wetu, tunamtaka. Mwanamke unataka kuja reba wewe?
Na baada ya hapo wananchi wa eneo lile, majirani na watu ambao wanamfahamu yule mtoto, haya ndo alikuwa maoni yao.
Yule mtoto alikuwa anapigwa sana Geah, sikuficha.
Ah, kweli?
Alikuwa anapigwa yule mtoto. Nimeshamshuhudia yule mtoto nikimfunua tumbo limejaa, yani michirizi ya kupigwa.
Mm.
Sio mara moja mara mbili. Mimi nishaikuja kuambia na jirani yangu, akaniambia Majaki, kuna mtoto anakaa pale kwa Mama Pita anapigwa sana.
Mm.
Siku hiyo naenda gengeni nikamkuta dada mmoja, nikamwambia, akuja mtu akana ananing'ang'ania mimi, ananilia, tunaona tu damu yake ilinipenda.
Mm.
Nikamwambia, akatoka nani? Akasema mtoto wa Mama Pita hapo juu. Basi kwa hivyo ning'ang'ania nikaja nako mpaka nyumbani.
Mm.
Kwa sababu kwake sio mbali na kwangu.
Mm.
Kakashinda jioni mrudishe kwao, mtoto alilia Geah.
Hataki kurudi.
Mtoto hataki kurudi kwao. Na sio mara moja mara mbili. Nikasema kwa nini mtu analia hivi? Sasa aliye nikutana naye akasema mtoto anasema anapigwa, si ndio huyu?
Mm.
Kumfunua Geah mwilini yule mtoto hata angetokea hapa saizi utalia.
Kweli?
Mimi nikasema sasa tutafanyaje? Mwenzangu hapa, mjumbe mwenzangu ananiambia Majaki, huyu mtoto tumkamate dada tumpeleke polisi. Nikamwambia hatuwezi kumkamata bila ushahidi. Tunataka tumkamate pale anaompiga, tuombe majirani watuambie.
Mm. Mkiwa mnagombana.
Lakini kila jirani tuko tukutana sababu mtu anapigwa sana. Sasa ilikuwa siku ya Juma ngapi ile, kama sikosei, kama Jumatano.
Mm.
Maana kwanza kabla ya hapo kuna siku mimi nilikuwa naanza kuchukua maziwa. Yule mtu alinikimbilia nyuma nyuma mpaka lelini huko. Sasa mama mmoja akaniambia mbona kuna mtu anakukimbilia nyuma, kumbe huko anamuona yeye.
Mm.
Alipokuja bibi nikambeba. Nikaenda naye kwa mjumbe, nikakaa naye nikasema mjumbe, na si mtu anapigwa sana. Lakini kila akiniona ananililia, mimi nataka nimuombe mamake anipe huyu mtoto.
Mm.
Mjumbe, basi fanya hivyo Majaki. Sasa nilipokuwa naenda kwa sababu ni usiku, nikamfuata mama yake, nikamwambia bwana, mimi mtoto wako ananililia, mchukue. Mtoto akawa hataki. Nikamwambia basi nipe mtandio. Alikuwa anajitanda mtandio, nikamwambia nimbebe huyu mtandio, nimembeba mtoto, nimeenda naye mpaka Ubungo, nimerudi naye yule mtoto kalala mgongoni kwangu. Kufika namrudisha kwao hataki. Na ukimrudisha nyumbani akiwa anakung'ang'ania, mama mtu anamkamata anampiga kweli kweli.
Mm.
Binti mmoja akasema huyu mtoto saizi ataenda kupigwa mama Jaki mpaka atajuta. Na kweli akija kama leo anafungiwa ndani yule mtoto. Yule mtoto anafungiwa ndani.
Mm.
Wanaotoka ni hao watoto wake tu. Mimi na kiduka changu pale, kuna kaka yake na huyu alikuja anakuja kununua juisi hizi zile za 200 200. Nikamwambia kwa nini unanunua juisi mbili na nyinyi mko watatu?
Wakati mko watatu.
Akasema ya kwangu, ya kwangu na Alex. Nikamwambia na ana. Mimi alikuwa akija yule mtoto mpaka maji ya kunywa alikuwa ananyimwa yule.
Kweli?
Akifika pale jambo la kwanza naomba maji, nampa maji yule mtoto anakunywa maji kama anaona kitu kigeni. Sijui umenielewa?
Mm.
Hiyo juzi mimi niko kule chini namuuliza mama na yuko wapi? Akaniambia na amelala anaumwa yuko nyumbani. Nikamwambia basi nitakuja nimchukue niende naye hospitali. Akasema haya. Yaani ile haya ile sio kwamba anapenda.
Mm. Mm.
Narudi nyumbani namkuta yule mtoto yuko nyumbani kwangu dukani pale nje. Kuniona bibi kaja kunikumbatia, nimekaa naye pale. Hata dakika 10 hazijapita yule mama kashafika kumfuata mtoto.
Kwao.
Hiyo juzi aliyokuja mtoto amekuja anachechemea upande upande.
Kashapigwa.
Namwambia hivi, huyu mtoto mbona anachechemea? Namwambia yule kijana wangu dukani, akasema na wapangaji wangu. Akasema atakuwa amepigwa sana. Nikamwambia roho inaniuma mimi, sijui nifanyeje mtu au nimuibe. Nilisema hivi, au nimuibe. Sasa jana tuko msibani sasa ndio hapa kauli zake zilivyotata udada. Nikamwambia mjukuu wangu yuko wapi? Akasema mjukuu wako kasafiri. Jana tumefiwa tuko kwenye msiba hapo hata hujaisha. Mjukuu wako kasafiri. Nikasema kasafiri kaenda wapi? Akasema kasafiri. Nikamwambia kwa nini hajaniaga mimi bibi yake mna roho mbaya? Kwa nini hajaniaga? Anacheka cheka mamake. Yuko vizuri, ananipa na hela ya mchango, tumekaa naye mpaka mwisho na kaondoka kwenda nyumbani. Leo hii niko msibani, anakuja kunifuata ananiambia kwamba yani na akapotea, ananionyesha picha. Nikamwambia kaa hapo hapo chini, hamna kwenda sehemu nyingine. Yaani mguu wako usisogeze mbele. Utanionyesha na aliko. Wako na yule mwenye mtoto na mama mtu. Akasema mama yake huyu hapa. Nikamwambia kauli yako ya kwanza uliniambia mama huyu mtoto yuko wapi? Aliniambia huyu mtoto mama yake kamtupa. Kuna mtu kampigia simu, yeye kaenda kumuokota huko ndo anakaa naye. Mama yake hajui alipo, anachojua anajua jina la Naa tu, hajui ana miaka mingapi, hajui alizaliwa tarehe ngapi, hajui kitu chochote wala babake yule mtoto amjui. Usije umenielewa? Leo mama anasema ni mtoto wa ndugu yake, lakini ndugu yake alimtupaga, yani anaonekana kama alizaa akatupa tu kwa mtu.
Na wala hajai kusema ni mtoto wa ndugu yake.
Kwa hiyo alienda kumchukua kwa mtu. Na hizi kauli ameambia watu wote wa huu mtaa. Leo kauli yake mama mtu anakuja kusema nilimuomba mimi napika vitumbua, nilimuomba kae na dada yangu. Hebu fikiria na wewe. Huyu dada mtoto anajua alipo. Sisi tunaomba jamani, serikali tusaidie, Nikinagia mtusaidie, huyu mtoto yupo sehemu. Na huyu mwingine mwenye mtoto yuko wapi? Yule naye anajua mtoto alipo. Kwa sababu naye alikuwa anafoka sana yule dada.
Yupi? Yupi?
Yule mwenye mtoto yule shoga yake. Anajua mtoto alipo. Tunataka mtoto, mimi mtoto nataka tumuone. Ikiwezekana akalelewe nani uko wapi sijui uko ustawi wa jamii.
Ustajua. Mamake lakini si yupo, mamake amlee mwanae.
Au anatoka usiku sana saa 9 kupiga vitumbua.
Sio solution ya kutokulea mtoto. Mtu anaiweza
Mtoto amepata mateso Geah.
Mm.
Yule mtoto ukikaa naye hivi, kwanza ukishamnyanyua yule mtoto anakuja analala kifuani, yani anatafuta faraja ili anajilaza kifuani, anatulia. Mpaka nikasema mtoto anatafuta faraja, anapata maisha magumu sana yule mtoto.
Kwa mamake ndo mmeanza kumjua sasa hivi.
Nimemuona leo, nilikuwa simjui.
Sasa umeona kazi.
Leo ndo tumemuona mjumbe, nishamwambia. Yule kuna ndugu yangu mjumbe mwingine wa mazingira nimemwambia kwamba jamani huyu mtoto tufanyeje?
Wanasema alikuwa anampiga sana yule. Mpaka alama zipo.
Kwa hiyo inaweza
Anatembea mtoto anatanua miguu.
Kweli.
Mtoto wa mwenzake miaka miwili anampiga, mbona wake ampigi mkubwa?
Kwa mnahisi nini?
Tunahisi yule atakuwa kamuua, yule kamficha.
Dagea masiala inawezekana.
Inawezekana. Inawezekana, kwa nini hata tuseme?
Sababu Dagea ile siku kampeleka mwanae aliyefika kwa rafiki yake.
Anaenda kumuonyesha, kasema anaenda kumuonyesha.
Akalale kwa rafiki yake. Kwani akalale kwa rafiki yake mtoto wake muda huo ule mwingine kampeleka wapi?
Ah, mwanae alala kwa rafiki yake.
Hivi kweli Dagea kwa uchungu unaojewa mtoto, si ndio? Wewe mwanao hujamuona siku nzima ile unalala usingizi?
Ulale.
Ah, sema sio kweli.
Wako wake yupo naye ndani kila siku.
Ah, wa kwake kamlaza kwa shoga yake, si ndio?
Alienda wapi yeye usiku? Mpaka mwanae kaenda kumlaza kwa shoga yake. Ina maana alienda kumficha.
Eti nahisi kamchukua. Wewe mtoto kamficha. Mama sio
Lazima atuoneshe.
Mdomo umeungua.
Taratibu mjumbe.
Kamera zifanye kazi yake. Tupe mtoto.
Amtoe nje.
Atuletee mazao. Mtoto anamweka ndani jamani, kweli.
Huyu kaka kamuumiza huyo.
Mbona kwake anacheza?
Eti.
Mbona wake anacheza? Mtoto wa nne atalea huyo.
Atamtoa huyo.
Mtoto wa nne alei huyo.
Atamtoa huyo.
Mtoto wa mwenzako wako.
Hajasikia hata nyimbo hizo.
Mjumbe mmemwacha kule. Ndio amtoe mtoto wa mwenzio wako babu. Ulipobeba mimba miezi 9 na mwenzako kabeba hivyo mimba miezi 9.
Huyo atakuwa hajazaa aliokota huyo.
Mtoto amezaa vizuri sana watoto wawili. Roho ya ukaidi tu hiyo. Roho mbovu hiyo, ana roho kubwa huyo.
Kama hajaenda leba. Amtoe huyo. Hata kama hajakuja bedi amtoe.
Lakini wakati majirani wanazungumza pale kuhusiana na kwamba mama huyu mama atakuwa anajua mtoto alipo, akatokea mtu akasema huyo aseme kwa sababu ametoka na kiroba juzi, tumemuona ametoka na kiroba. Hiyo kauli ilimshtua sana mama wa mtoto kiukweli, ilimshtua sana. Alilia pale kwa uchungu mpaka watu wote tukashtuka kwamba nini yani, unajua ile kauli ilimuogopesha. So unajua penye wengi, na yule mtu alisema vile kwa sababu Hakujua pale kama mama mtoto yupo. Kwa hiyo alijua tu wako tu ana nzengo. Lakini kumbe pale pale kati yetu tulikuwa tumekaa, mama mtoto alikuwepo. Kwa hiyo ni kauli ambayo ilimshtua sana yule msichana, akaanza kulia yule mwenye mtoto wake.
Watu tu wanaongea, sio kweli. Sio kweli, nyamaza bwana. Sio kweli. Nyamaza, sio kweli.
Hamna bwana, wamedanganya.
Sio kweli, sio kweli. Sio kweli, nyamaza. Mwana kudanganya, sio kweli, nyamaza.
Hapa wanakaa wapangaji tu, mwenye nyumba hayupo.
Mwana utampata, umesikia?
Hao wanaosema bwana ni sio.
Hayo maneno tu watu wanahisi sio kweli, sawa?
Hayo maneno ya watu. Sio kweli, nyamaza.
Mtoto hawezi kuwa ndani.
Hawezi kuwa
Anasema hivi ametoka na kiroba jana juzi asubuhi.
juzi. Sababu mimi nilikuwa sijui chochote, naishi upande wa huko. Kwa lakini baada ya ile tukio mimi nimelisikia leo, nikaanza kuwahoji watoto, nikaambia kwani mmemuona Mama Pita juzi alivyoondoka, aliondoka na kitu gani? Wakasema akaondoka na kiroba, alikifunga kimetangulia na pikipiki.
Kiroba kimetangulia na pikipiki.
Na pikipiki. Ila hiyo hawakujua watoto, hawajui kama kipo kina nini. Nikawaambiaje? Nilikataa, nikasema huyu mtoto hajapotea, atakuwa anajua alipo.
Atakuwa anajua alipo.
Atakuwa anajua alipo. Juzi alitoka hajalala hapa, amerudi jana mchana. Alivyorudi jana yupo vizuri. Leo sasa mchana ndo nasikia habari leo mtoto kapotea, mtoto kapotea. Nikauliza kapotea lini? Ndo naambia mtoto si kapotea toka juzi. Mbona yeye juzi hajalala hapa?
Baada ya hapo jeshi la polisi likawa limefika pale na likaweza kumchukua yule mama kwa ajili ya kwenda naye kituoni kwa ajili ya mahojiano. Na baada ya polisi kuja, hali ilikuwa ndo kama hivyo baada ya kuchukuliwa hapo na polisi.
Haina mwanga, haina mwanga.
Kapigwa. Ana act bwana huyu hapa. Eti kapigwa sana. Hajapigwa sana huyu.
Hajapigwa
Ana act.
Ana huyo.
Mshenzi wa tabia huyu.
Kwa kipigo gani? Eti ndio hawezi kunyanyuka.
Simu anapiga simu ya mume wake, anaweza sana.
Ila ana mume huyo.
Sasa kesho tutakuja kupata mwendelezo, nini kilitokea baada ya yule mama kwenda polisi na vipi kuhusu ndugu zao, kwa sababu ni ndugu, unajua mama wa mtoto pamoja na huyo mama aliyofanya hilo tukio ni ndugu, ni watoto wa mama mkubwa na mama mdogo, yani mama zao baba mmoja mama mmoja, yani ni ndugu kabisa. Baada ya hii taarifa kuwa imewafikia ndugu kwamba mtoto haonekani na huyu ndugu yao amekamatwa na polisi, nini ambacho kilifuata? Kesho nitakupatia mwendelezo.